Nairobi.
Na kwenye makala ya Shoka la KTN tunamulika kauli tata ya mama wa taifa Rachel Ruto iliyozua mjadala mkali humu nchini. Kauli kwamba Kenya haijashuhudia janga la ukame tangu serikali ya Kenya Kwanza ingia madarakani, akihusisha hali hiyo na nguvu za maombi. Hii ni licha ya ripoti kutoka kwa wataalam wa hali ya hewa na mashirika ya kibinadamu kuonyesha wazi kuwepo kwa ukame na njaa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Haman Kamariki anatuletea makala ya Shoka la KTN.
Karibu katika Shoka la KTN. Lakini kabla niseme mengi, ningependa kukufahamisha kwamba nina imani kwamba Mungu hufanya miujiza na nina imani kuwa maombi pia huleta miujiza. Lakini kwa leo, hebu nikamuita mama wetu wa taifa mpendwa, mama tunayempenda na kumwenzi, Rachel Ruto. Tafadhali mama wa taifa, chukua kiti, keti kitako, na nikukaribisha katika ibada ya msema kweli, Shoka la KTN. Bado wakati mwingine mama huwa anaendelea kushuhudia mambo ya kushangaza hapa nchini, au niseme miujiza ambayo wakati mwingine inachekesha na wakati mwingine inasikitisha. Wiki hii nilikaribia kupigwa na butwaa baada ya kumsikiza mama yetu Rachel Ruto akidai kwamba Kenya haijashuhudia janga lolote la ukame tangu serikali ya Kenya Kwanza iingie madarakani. Na unajua kwa sababu gani? Alitoa sababu huyu mama wetu huyu kwamba serikali hii ni ya maombi. Hebu tusikize alivyosema kwamba waliomba hadi nchi haikupata ukame.
And that was on the 14th of February of 2023. Exactly 1 month later, the rain started pouring. I can tell you it has not stopped. So it is still raining, and now we are food secure.
Kweli ni maajabu au niwachie pale, wakati watoto wanakufa njaa kila kuchao, ukame ukiendelea kushuhudiwa na taasisi mbalimbali ikiwemo ile ya hali ya hewa zikiendelea kutoa tahadhari, kauli kama hii inazua maswali mengi. Hata shirika la Msalaba Mwekundu, yani Red Cross, lilitangaza mapema mwaka huu kuwa Kenya inakabiliwa na njaa na ukame katika maeneo kadhaa.
Extreme dryness and urgent humanitarian needs is on a critical moment.
Na kuna viongozi pia waliotaka hili liweze kufanywa kama janga la taifa.
We declare that what is happening in northern Kenya and in a lot of parts in eastern Kenya amounts to national disaster. Kuna njaa.
Au tuseme mama wa taifa alikuwa amezama sana katika maombi hadi hakusikia wale waliokuwa wanasema kwamba tupo na janga, au tuseme alikuwa ametazama upande mwingine. Hebu tuangalie hali halisi ilivyo mashinani.
Kuna shida mingi hapa, wanyama wameisha. Ukileta hapa, ukienda kwa laga ama sehemu zingine, unaona mafugo imekufa.
Mbuzi nakufa, ngamia ni ng'ombe. Sasa watu hali yake hatari sana.
Wale wote ambao wanakumbwa na kiangazi katika taifa letu la Kenya wanapata chakula ya kutosha.
Mama Taifa Rachel Ruto, hebu angalia picha hiyo, kisha ulieleza kuwa maombi yalifanya kazi yale ambayo yanaombwa kule Ikulu, hasa wakati wa mikesha. Ukasema kesha zinasaidia sana kule kufanya kwamba nchi hii haioni mikasa kama hii. Ndiyo yamefanikiwa kufukuza ukame na kulinda taifa dhidi ya njaa. Ikiwa hivyo basi, huu ni muujiza wa kipekee. Lakini kumbukumbu zinatukumbusha kwamba maneno ya kitabu kitakatifu Methali 29:12 inasema na nanukuu, mwenye kutawala akisikiliza uongo, watumishi wake wote watakuwa waovu. Na si hayo tu. Hapo awali mama wetu wa taifa aliwahi kusimulia jinsi alivyoyaombea maji machafu kule Ikuluni bana, akaweka chumvi na kisha baadaye maji yakawa safi. Huenda basi watoto wanaoteseka katika maeneo yenye ukame wangepaswa kufundishwa maombi ya aina hii, au labda wapate mwongozo wa kiroho ya aina hii ili maji yaliyo chafu yawe safi. Isitoshe, kulikuwa pia na wito kwa waombezi kufika Ikulu mara kwa mara kuliombea taifa.
People have overnight prayers, like even in State House, we have overnight prayers every Friday.
In the State House?
Yes, in the State House. Yes, we call them keshas.
Shoka linasema hivi, maombi ni muhimu na hakuna anayepinga hilo, na tunajua kuna miujiza. Lakini kupuuza au kupotosha ukweli uliothibitishwa na wataalam kuhusu hali ya ukame, hilo ni jambo linalohitaji kuchanwa chanwa vipande vipande, tena na shoka hili la KTN.
Hebu niulize hivi, ikiwa maombi yalitosha kukabiliana na ukame, basi fedha zilizotengwa kukabiliana na janga hilo, mabilioni ya pesa, zilitumika vipi? Au tuseme ziligeuka sadaka baada ya maombi? Biblia inasema, na ndanukuu, kwamba watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Na kuna kitabu ambacho ni cha Yuda 1:11 kinasema hivi: ole wao kwa sababu waliofuata njia za Kaini kwa ajili ya ujira wakajitupa katika kosa la Balaam bila kuzizuia, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Hilo ni shoka la KTN. Salamu ziwafikie wakazi wa Sango na Sonoko katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, nikiacha kwa msemo wa Biblia kwamba watakuja kwa jina langu, lakini si wote wanaosema. Jina langu ni Herman Kamariki. Siku njema.
Mtazamaji, ni makala ya Shoka la KTN naye Herman Kamariki. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa za Dira ya Wiki. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Angel Lois. Tunakuacha na utabiri wa hali ya hewa wa hapo kesho Jumamosi. Endelea kutazama KTN.